Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta tukutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kajala Masanja na mashabiki zake. Kajala bana, siku ya jana, siku ya Jumapili aliweza kwenda kanisani. Sasa mashabiki siku nyingi walikuwa hawajamuona ameenda kanisani, ni muda mrefu sana alikuwa posti akiwa kanisani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wameweza kushangaa, kuna watu wengine ambao hawajawahi kumuona kama Kajala anaendaga kanisani. Kwa hiyo wameshangaa sana kumuona Kajala, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanahudhuria kanisani. Unajua kitu kingine ambacho Kajala huwa wanamtuhumu lakini unakuta si kweli wala hayuko hivyo. Wanaamini kwamba Kajala Masanja ni mtu ambaye ana tabia za udangaji. Lakini skendo ukiangalia Kajala, wanaume wake ambao ashakuwa nao wanajulikana. Kuna kina Quick Lock, kuna Harmonize, kina P-Funk na wengine ambao yani most ni wale mastaa ambao wanajulikana washakuwa na Kajala Masanja ni wachache sana. Yani si mtu ambaye ana skendo kwamba ashakuwa na mwanaume fulani akachana huyu akaenda kule akaenda wapi, yani hana hizo mambo. Na akiwa kwenye mahusiano ni mtu ambaye huwa anadumu sana. Ni mtu ambaye anakaa hivyo. Asema mashabiki wa Harmonize baada ya kuona Kajala amekuja kwa Harmonize, huenda alimpenda kweli, au alifuata ambacho watu wanatafasiri kwamba alifuata pesa kwa Harmonize. Kwa hiyo baada ya kukaa muda mfupi wakaachana. Kwa mara ya kwanza sababu ya kuachana nadhani wao wenyewe walijua, watu mashabiki wa Harmonize walijua ni nini. Ni baada ya Harmonize kuonekana na mhitaji Paula ambaye ni binti yake Kajala Masanja. Kwa hiyo Kajala akasema kwamba siwezi kuvumilia kukaa na mwanaume ambaye anataka kutuchanganya mama na mtoto. Akaamua kuondoka. Amerudi tena kwa Harmonize baada ya Harmonize kuomba msamaha, akaona kwamba yes of course huenda atakuwa amekosea, lakini wakawa wametiuana tena wakawa wameachana. Sasa Kajala kuonekana ameenda kanisani siku ya jana, watu wanaona kama vile anamdhihaki Mwenyezi Mungu. Tabia zake pia hizi za kwenda kusali jamani, huwa anasali sana Kajala. Sema tu ndio hivyo, watu huwa hataki kumwamini. Wanahisi labda Kajala ni mtu ambaye anapenda mastarehe ya ajabu ajabu vitu kama hivyo. Lakini Kajala ni mstaarabu pia, ni mstaarabu sana. Mtoto wa Kisukuma huyu ni mstaarabu, si kama watu wanavyomchukulia kwamba ni mtu ambaye ni mdangaji wa kujiuza vitu kama hivyo. Yeye ameweza kuposti picha hiyo na kusema kwamba location inasema kwamba ni happy place, yani sehemu ya furaha. Na kusema kwamba Mathayo 5 mstari wa 38 mpaka 48 neno kuu ni upendo. Anasema kwamba Dominika njema. Dominika njema. Unasema kwamba ukiachika tu unaanza kwenda church, ukiwa kwenye penzi unaacha. Unasema kwamba he, hivi ni kweli? Hivi wewe dada unaenda kanisani kabisa? Na wewe kweli ile so kwamba dunia imekwisha kwa kweli. Yaani unataka kuniambia kwamba ile safari ya kuelekea peponi na wewe utakuwepo? Kweli dunia imekwisha. Nikikuona wewe unaenda mbinguni, mimi nageuza, maana nitahisi sio sehemu sahihi ambayo naelekea. Unasema kwamba akiwa kwenye penzi kila siku anaenda gym. Anasema kwamba kweli dada naye ameamua kusali, ila umependeza sana na nguo yako hiyo ya kujistiri. Nimependa sana muonekano huo. Unasema rudisha gari la watu kwanza ndio uende kanisani. Umeshafanya wizi na ujambazi mkubwa sana, alafu unaenda kanisani kufanya nini kwa mfano? Kajala niombee na mimi nipate Bwana anipe gari kama wewe. Unasema mama ra mama wala atutishi, hata akiwa single sisi tunaendelea na maisha yetu. Unasema gauni zuri jamani, umependeza kweli kweli, umependeza dada yangu. Unasema kwamba hatimaye umeanza kusali baada ya kuona mambo hayaendi. Umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu ili uweze kupata bwana mwingine tena, si ndio? Unasema upendo gani jamani wa kudangia madinga ya watu? Unasema kwamba sikuja kuwaita watu wema bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Nadhani mkisoma maandiko hayo mtajua Kajala akasimamia kwenye upande gani. Kwamba Mungu alisema kwamba mimi sijaja kwa watu watakatifu, sijaja kwa watu walio wema, nimekuja kwa watu walio waovu, wenye dhambi ambao wameshindikanika, ili niweze kuwaokoa watoke kwenye dhambi wawe watu wa kumjua Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba sasa hizo nguo zako umependeza kweli. Unasema nilitafuta wa comment kama ya kwako. Akienda kanisani anavaa vizuri sana, anavaa kiutu uzima, akiwa home sasa ni aibu mtupu. Yaani kikweli amependeza sana na nguo yake hiyo. Nasema amina. Leo injili ya leo tumefundishwa kuwa tuwapende adui zetu na kuwaombea. Nasema kwamba well look, unaonekana vizuri sana dada yangu. Kajala hatimaye amerudi kanisani baada ya Konde Boy kumpiga na kitu kizito, maskini wa Mungu, pole, ndo maisha yalivyo.
Unasema kwamba wewe unajiona mkamilifu sana na yule anayekesha kwenye dangulo kwa saa 24, na kwambiaje, toba moja ya yule mwenye dangulo anasamehewa, wewe ukabaki na dhambi zako. Wewe endelea kumhukumu Kajala Masanja kwa kumwona yeye ni mkosefu, ni mwenye dhambi, lakini ukweli ni kwamba kila mtu hapa duniani hakuna aliyekamilika, na Kajala huenda amefanya toba ya ukweli na akasamehewa na Mwenyezi Mungu na dhambi zake akafutiwa. Endelea kujiona wewe uko sahihi, mkamilifu, utakuja kukutana nacho kwa Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba safi sana mama, sali sana, muombe Mungu sana. Maadui ni wengi, piga sana maombi tu, tuongeze Kajala 2 and 3. Mambo yawe mazuri kwa upande wetu. Muombe Mungu akusaidie na kusamea dhambi zako zote. Unasema baada ya kuachwa na Makonde umerudi kanisani, umependeza sana lakini ila ukiishi hivi utapendeza zaidi ukimuishi Mungu kila siku na sio Jumapili tu. Ubarikiwe Mama Paula. Umebadilika sana kwa kweli. Unasema kwamba da, eti Kajala naye ameanza kwenda kanisani. Tunakuelekea sasa, makanisa inabidi yafungiwe tu. Ai, sasa umepungua sana dada yangu, shingo imerefuka, umekuwa kama vile mgonjwa. Unasema mwanao kapostiwa na Rayvanny huko Insta story, sio uliona? Unasema Rajabu kakupenda. Nadhani atalazimisha kurudi tena kwako. Harmonize akizingua unarudi kanisani na mnaanza tena kurudi kwenye kwa maex wenu wengine. Unasema ndo naona kali ya mwaka sasa. Huyo mama yangu kweli, bleach kama hizo, unabadilisha wanaume, haujaolewa, unadanga mitandaoni, unatukana, yani wewe ni shetani kabisa, ila unaenda kutafuta wanaume kanisani. Katukana hapa jamani. Hatari kweli kweli. Umependeza, umependeza sana. Mungu akusimamie, uendelee kuwa hivyo hivyo Kajala, usibadilishe tabia yako. Endelea kusali na kuomba Mwenyezi Mungu kwa imani yako. Naamini Mungu atakufungulia baraka na utakuwa zaidi ya hapo. Sasa nachompendea huyu mama hajawahi kukosa kanisani kila Jumapili. Naomba mniambie anasali huko na mimi nikawe muumini wa hilo kanisa. Nampenda sana Kajala. Sasa kwamba uliwaza nini hivyo kumwacha Makonde wewe? Mbona unatumiza sana si mashabiki zenu. Mrudie basi Makonde alafu endelee kusali. Unasema Yesu azidi kukutunza kipenzi changu na kupenda sana. Kabisa Madam Kajala, nakutakia J5 njema ya majivu tarehe 22. Tunakupenda sana Kajala yetu Masanja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe komenti yako picha nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye na Mola akijalia.